Oya oya, cheki cheki cheki, show ya Louis ana perform ngoma za Kiingereza na audience inaitika. Ah, basi basi basi, natosha natosha, kivumbi leo. Louis amempuna Harmonize shilingi milioni 100. Hiko ndio kichwa cha habari kinavyosema. Tukienda hiyo haki bin haki, Louis amepuna shilingi milioni 100 kutoka kwa Harmonize, bado hajakabidhiwa tu. Kama unakumbuka, Harmonize hivi karibuni alitangaza kwamba anatoa dau la shilingi milioni 100. Acha nikusomea alichokiandika kupitia IG yake. Aliandika hivi: unaweza share video ya msanii wako pendwa East Africa akiwa anafanya show na watu wanaimba wimbo wake wa English. Zingatia neno English, neno baada ya neno, na ukajishindia shilingi milioni 100 za Kitanzania. Hili shindano litaisha 2030. Take your time, chukua muda ndugu shabiki, ukitafuta vipande hivyo vya video vya msanii wako pendwa. Sasa Louis amechomoza kifua mbele na kumjibu Konde Boy. Ameandika na yeye kupitia IG yake, mwambieni Makonde kuwa kuna Hennessy. Hennessy ni ngoma ya Louis hiyo ambayo ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo Louis anaendelea kuandika, ndiyo ngoma ya kwanza kuimbwa Kiingereza na kutoboa bongo mpaka kwao na Afrika, alafu kuna remix yake. Louis huyu. Louis akaendelea kuandika, linapokuja swala la international songs, msipende kuropoka, tunawaheshimu kama mabrother, kumbe mnachukulia poa. Ulimaindi na kusepa kwenye video yangu nilipopiga vesi noma kushinda yako. Kumbe kuna ngoma walishataka kushirikishana hawa, eh? Ukanitia hasara. Louis anaendelea kuandika, sijawahi ona na nimekaa kimya almost mwaka now. Small Makonde AWS Shek Wahala. Hem, tumtafute Louis. Yeye anasemaje? Atuelezee hapa kwa kirefu amemaanisha nini kuhusiana na hiyo ngoma ambao walikuwa wanataka kufanya na akakimbiwa na Harmonize. Louis.
Ngoma mapene ile ngoma mapene pita na mashoga zake. Hiyo ndio nyimbo ambayo fanya nayo fresh kila kitu, yani tumefanya verse nini fresh fresh, akaenda kushoot video nikampelekea version nyingine kwa sababu yeye alivyoimba alikamia sana. Mimi nikasema huyu hapa ngoja na mimi nikambadilishie verse. Nikaenda nikambadilishia verse. Badilishia verse akamind akasema kwenye video tia hasara kama milioni 18. Noma mwanao. Sema kipengele sana ambacho kilipita mwaka jana mpaka sasa hao. Waga tuongeage tunakaushaga tu. Hamna, unajua anakusudia. Unajua somo la kwanza yeye hujisifia hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku tunaruhusu sawa mtu anajisifia. Inaruhusiwa kujisifia. Hata mimi ningejisifia kitu fulani inaruhusiwa kwa sababu, lakini anapovuka mipaka ni kwamba oh, nyimbo yangu mimi ndo nyimbo ya kwanza Kiingereza, hamna nyimbo kama hii Tanzania, nampa mtu milioni 100. Mimi mwanzo nikaona kama masiara. Akaja akaigusa hadi nyimbo ya Omboi nani Rayvanny Tetema. Oh, Tetema nyimbo ya Kiswahili. Sio nyimbo ambayo imeenda international hivyo. Sasa hapo ndo nikaona he, mbona kama anataka kujipa ufalme wa na kazi tunamheshimu kama brother, unafanya vizuri fresh, tuna support. Umeona mimi sekeseke ilotokea hilo la kunitia hasara hilo lote post sehemu la kuongea sehemu ama hata mwanangu yoyote ambaye anajua mimi na uongozi wangu, umeona. Na hiyo sekeseke hilo limeniletea matatizo kinoma na uongozi wangu, umeona. Mpaka kesho video ipo tu na hiyo nyimbo haiwezi kutoka. Alafu kingine ilivyotokea hivyo alileta dharau, yani unajua, yani mimi kwanza ilitokea situation alileta dharau, yani dharau ambayo mbele za watu, alafu alisepa nini kanikataa. Mimi nikaona safi. Akakaa baada ya miezi miwili akarudi tena, bwana ngoma kwa vipi tuitoe? Nikamwambia tunatoa vipi? Shanipa hasara milioni 18. Kwa kama unaweza basi kama vipi changia asilimia fulani kwenye video tutoe nyimbo. Akakimbia, nikaona noma, umeona. Kwa hiyo anafanya makusudi huyo, anafanya atulie, asiete vibe kwa sababu kwa kufanya tu vingoma vile ngoma mbili tatu kwenda huko, kwa sababu Soko la international sio kama hivyo anavyojua yeye kwamba eti ni kuimba tu Kiingereza. Hapana. Umeona? Kwa sababu sisi wenyewe tunamwangalia yeye. Yeye anaenda nje anafanya mashuka makali na invest zaidi yangu nini. Sasa anavyokuja tena huko, yaani sawa sana uone Wizkid tena anajitamba kwamba ngoma zangu mimi ndo ngoma noma kuliko msanii yoyote Nigeria hivi na hivi na hivi. Msanii mdogo wa Wizkid labda Jay Wills anajisikiaje nafikiri? Anaona hey bro vipi tena? Mwisho wa siku anatakiwa play part yake. Wewe toa tu mangoma tujibishane na mangoma. Maneno sio mengi bro, maneno sio mengi. Yaani mimi kichafukwa ni kwamba mimi ningekaa tu kimya, lakini kitendo cha yeye kwanza kunizingua kwenye video yangu na nini, hapo naona bado tu anaongea ongea anaropoka ropoka, wakati si mafaili yake mengi tunayo. Sema basi tunakausha tu kimya.
Serikali kuu ya umbea.